Suala la maana ya uchochezi, kwa sababu hilo suala limeguswa kwenye huu utafiti. Watanzania wengi wanadhani uchochezi ni umbea umbea. Sasa nataka kueleza kitu kimoja. Serikali ikitaka kuwadhibiti vyama, kudhibiti vyama vya siasa mbadala, na sitoita upinzani, vyama vya siasa mbadala, wanasema wakianza ku criticize serikali, wanachochea, kwa hivyo tutawapeleka mahakamani kwa kuchochea. Kwenye akili za mwananchi anadhani kwamba maana ya kuchochea ni kufanya nini? No, umbea. Kwenye akili fitna. Kwenye akili ya mwananchi yeye anadhani kwamba huyu anapelekwa mahakamani kwa sababu anafanya fitna. Na serikali inatumia neno uchochevu maksudi kuonesha kwamba mtu akisema maneno yalokuwa yanapingana na sera za serikali au hawakubaliani na sera za serikali, huyo mtu analeta fitna. Lakini leo nataka kueleza wananchi wa Tanzania, kwa mujibu wa sheria, uchochezi sio fitna, my friends. Uchochezi ni uhaini, ni jambo kwa mujibu wa sheria zetu. Uchochezi sio fitna. Uchochezi kwa mujibu wa sheria, definition yake ni kwamba unataka kucause, unataka kusababisha watu wa rise up, waiondoe serikali kwa njia ya sheria, nje ya sheria, kwa kutumia nguvu au nje ya sheria. Wakati ukitizama uhakika ni kwamba, na kwa hivyo wanatumia neno uchochezi kuwa confuse wananchi. Inaitwa nini ku confuse kwa Kiswahili? Kuchanganya wananchi. Kwa hivyo wananchi wanafikiri kwamba ndio Mbowe aliposema maneno yale alikuwa anatufitinisha sisi na serikali. Mbowe ana haki chini ya sheria kukufitinisheni na serikali, kwa sababu yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba awajulishe wananchi vipi serikali haifanyi kazi, ili yeye mumkabidhi madaraka. Na siku mtomkabidhi madaraka, CCM pia itafanya kazi ya kufitinisha Mbowe na wananchi ili wananchi imkabidhi madaraka. That is the point. Kitu kilokuwa haikubaliki kwenye chini ya sheria yetu ni kimoja: kufanya wananchi watake kuchukua sheria kwenye mkono wao ili waiondoe serikali kwa
Nje ya sheria.
nje ya sheria, kwa nguvu za uhaini. Hiyo haikubaliki. Lakini fitna, fitna ni kawaida, maana ukitaka ni siasa, kwa sababu ukitaka, ili tuelewane vizuri, tuseme unamuona mwanamke mzuri yuko anatembea na mwanamume mwingine, alafu unamtamani, si ndio? Sasa utakwenda utamwambia kwamba huyu mwanamume ni mzuri, ni kaa naye, ni mwanamume amefaa. Utafanya fitna, utasema huyu mwanamume hafai, njoo kwangu, mimi nyumba yangu nzuri zaidi. Ni fitna, ni kawaida. Kwa hivyo jamani, uchochezi kwa mujibu wa sheria sio fitna, na msikubali kuambiwa na serikali kwamba fitna kwenye siasa ni kitu kibaya. Fitna kwenye siasa ni siasa tu.